Alright, moja kwa moja tunakwenda kwenye front page 255 Kibongobongo
Okay. Mhm.
TZ.
Mhm.
Bwana, tuko na Shetta leo kwenye refresh, ame step in
Mm. Babangu.
na Baba Kyla, dadi yake mtu, si ndio?
Daddy. Uh-huh. Uh-huh.
Yes, tuko na Shetta na imekuwa ni muda mrefu sana hatujapata nafasi ya kuzungumza naye kwenye refresh.
Mm.
Na moja kati ya vitu ambavyo tumezungumza naye bwana ni kuhusiana na mtoto wake Qaylah, lakini sio Medi.
Mhm. Mhm.
Tumeona Qaylah amekuwa akifanya vizuri sana especially kwenye masuala mazima ya siasa na uongozi. Umeelewa? So walimwengu wanasema kuna namna Shetta anamwandaa mtoto wake kuja kumwandaa mtoto wake kuja kuwa kiongozi mkubwa baadaye.
Okay.
Either kuwa kama mama yetu Samia Suluhu Hassan sasa hivi kuwa rais wa baadaye, ama kuwa kiongozi yoyote yule katika nyanja ya kisiasa.
Okay. Mhm. Okay.
Hii ni kweli ama pengine labda kuna namna gani ambavyo yeye anamwandaa mtoto wake, anataka mtoto wake aje kuwa nani na vitu vingine kama hivyo.
Okay.
Mwenyezi Mungu ana kila sababu ya kuheshimika mpaka hapa alipofika Qaylah, kwa sababu yeye ndo ametaka amekuwa. Qaylah ni mjumbe wa kamati ya utekelezaji ya Umoja wa Vijana Taifa, mwenyekiti ambaye ana dhamana ya kusema kwa niaba ya watoto wote Tanzania, kwa sababu anatoka katika chama ambacho ndio chama tawala kinachounda serikali na vitu kama hivyo. Kwa hiyo akisema kwa niaba ya watoto anasema kwa niaba ya watoto wote. I'm very proud as a dad, lakini tutegemee kama unavyosema ni kiongozi ambaye chama kinamtengeneza. Chipukizi ni viongozi ambao wanapikwa na Chama cha Mapinduzi kwa maadili, kwa uzalendo, wajue tamaduni zao na mambo mengine mengi. Kwa hiyo yupo katika kupikwa. Naamini akiiva chakula ambacho kitaliwa katika uongozi ndio kinaandaliwa sasa hivi. Kwa hiyo ni kiongozi mkubwa ambaye anakuja, mimi naamini tumwombe Mungu na dua zenu wa Tanzania, kwa sababu namuona huko pia.
Si ndio?
Yeah.
Bana, tuko kwa sababu ya G Nako hapa. Nataka umzungumzie G Nako tu kwa ufupi, the way ambavyo umefanya naye kazi, unavyomjua.
First of all, G Nako is a humble guy. Yani ukizungumzia wasanii wa Tanzania unataka watu watatu humble, yani watu real. G Nako ni mtu real. Hiyo ndio tofauti, yani uniqueness ya G Nako na wasanii wengine. Nafikiri ni mtu ambaye sidhani kama ana tatizo na mtu yoyote katika tasnia hii,
Kwa nini kila mtu anasema G Nako ana tatizo?
kwa sababu mimi nimefanya naye kazi kwanza na nyimbo naye kama tatu na nimekaa naye, yani mkipanga jambo kuna mitikasi mingine inakuwa inabidi tufanye ndio tupate hela, lakini zinapopatikana yuko pale na yuko fresh, yani kwa lolote, umenielewa? Tofauti na watu wengine ambao when it comes kwenye mambo tofauti tofauti kuna kuaga kuna maneno maneno labda kupishana na vitu kama hivyo. Yani yeye ni mtu ambaye alhamdulillah, umenielewa bwana, na ana push kwenye vitu vyake, umenielewa bwana. Kwa hiyo ni mtu ambaye mi sina utaratibu wa kutoka nowadays sana, lakini G Nako nimekuja kwa sababu ya heshima yake, umenielewa, ambayo tumeishi, ni ndugu, familia, ni mtu wa kipekee kiukweli. Ukitaka kunizungumzia apart from music, G Nako yuko hivyo, lakini kwenye music tuna mtu Tanzania ambaye ni talent. Talent yake ni kubwa sana, talented, very talented G Nako, kwa sababu anaweza kufanya mziki wa aina yoyote.
Yes, tukiwa tunasherehekea miaka mitatu ya uongozi wa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, kuyasherehekea yale makubwa ambayo ameyafanya kwenye sekta mbalimbali, kwenye uchumi,
Mm. Hassan. Mhm. Mm.
kwenye michezo, kwenye sanaa, kwenye sekta mbalimbali.
Mhm.
Tuko na Shetta, umeelewa?
Okay.
Na kama ambavyo tumefahamu, Shetta amekuwa ni mtu ambaye akisupport sana yale makubwa ambayo Mheshimiwa Rais amekuwa akiyafanya. Na uzuri wa Wasafi Media tuna kampeni ambayo inaitwa sababu 1095 za mazuri za kuelezea mazuri ambayo mama ameyafanya.
Mhm. Mm. Mhm. Mama ameyafanya, okay.
Yeye Shetta ana kipi cha kuzungumzia kuhusiana na miaka mitatu ya Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, yale makubwa ambayo ameyafanya kwenye nyanja na sekta mbalimbali?
Hassan.
Tutakuwa hatuna adabu au wachoyo wa fadhila tusipomshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuletea Daktari Samia Suluhu Hassan, kwa sababu tunaona ndani ya miaka mitatu mabadiliko makubwa ya vitu tofauti tofauti vimefanyika, maendeleo yanazidi kusonga mbele. Mimi binafsi nitazungumza mengi. Ukiniambia sasa hivi tuzungumze G Nako atashuka, sijui nani atashuka, mimi nitakuwa siendi pia pale kusalimia watu. Kwa hiyo Niseme kuna mambo mengi sana Dr. Samia ameyafanya na sisi kama Watanzania tunamshukuru, lakini tumtie moyo aendelee kufanya kwa miaka hii iliyobaki, lakini tuna mitano mengine ya kumzawadia ili tuendelee kuenjoy uongozi uliotukuka kutoka kwake, lakini maendeleo ambayo yanaendelea kufanyika katika nyanja tofauti tofauti. Tunaona mashule yanajengwa, tunaona mahospitali, zile basic needs wa Tanzania tunapata, umeelewa? Kwa hiyo happy birthday, I mean not happy birthday, happy anniversary to Madam President.
Refresh.